Ya, naitwa Mwalimu Elia Loduvo Ngiloriti. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha, halmashauri ya iliyokuwa wilaya ya Arumeru ambayo kwa sasa ni jiji la Arusha. Kata ni kata ya Olasiti, mtaa wa Kimendorosi. Lakini kwa sasa niko nafanya kazi Mto Mbu, nafundisha shule ya Majengo hapa Mto Mbu. Mke wangu mtarajiwa yeye anaitwa Dora Loningo Molel, ni mwanamke ambaye nampenda sana. Mara ya kwanza kumuona ilikuwa ni sekondari, kuna shule moja inaitwa Bishop Dunning Sekondari. Nilikwenda kumtembelea rafiki yangu anaitwa Peter Saitoti, nikamuona, lakini wakati ule nikawa sijamzingatia sana. Lakini baadaye nikafanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Dodoma UDOM. Miaka miwili baadaye, wakati tunakaribia kumaliza, akawa amekuja kuanza mwaka wa kwanza pale, nikamuona tena kwa mara nyingine. Kiukweli nikavutiwa naye, na moja kati ya vitu ambavyo vilinifanya nivutiwe naye, kwanza rangi yake mweupe, lakini ni mpole, ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Mara zote ambazo nimekuwa nikikutana naye chuoni alikuwa ni mtu wa kusali, baada ya masomo ni mtu wa kusali. Kwa hiyo nikaona kwamba ni mtu ambaye anaweza akanifaa. Basi mchakato wa kuanza kumapproach ukaanza, na hatimaye mwisho wa siku akaja akanikubalia, na sasa tuko katika mchakato wa kuwa mume na mke. Ninampenda sana kwa sababu ya upole wake, lakini ni mcha Mungu, ni mtu anaonekana ni mchapakazi, anapenda watu. So nikaona ni moja kati ya vitu ambavyo mimi ni vipaumbele katika mtu ambaye nilikuwa namtafuta. Kwa kuona vigezo hivyo nikadhani kwamba ni mtu ambaye yuko sahihi, na hatimaye leo tunakwenda kutengeneza mazingira ya kuwa mume na mke.
Kwa majina mimi naitwa Dora Molel, nimezaliwa mkoa wa Arusha, wilaya ya Monduli, kijiji cha Lepurko. Kwa sasa mimi ni mwalimu nafundisha Rift Valley shule ya sekondari, na mume wangu mtarajiwa nilikutana naye chuo kikuu cha Dodoma kwa mara ya kwanza kuniambia, japo yeye aliniona nikiwa high school Bishop Dunning, japo mimi kwa wakati huo sikumuona, lakini alikuwa anapepesa pepesa macho akaniona hapo. Baadaye tukakutana chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo alivyokuwa ananiambia, anani approach kwa mara ya kwanza, aliniambia aliniona shule ya Bishop Dunning. Of course jamaa amepambana sana kuni approach kwa namna yote ile, hakukata tamaa, anaenda na kurudi, hakukata tamaa. Lakini baadaye nikakaa chini nikamwomba Mungu. Basi nikamwambia Mungu kama ni yeye ndiye asikate tamaa, aje mara kwa mara ili niweze kumtambua kama atakuwa mume wangu mtarajiwa. Lakini kwa kweli maombi yalisikika na Mungu na of course hakukata tamaa. Kwa hiyo baadaye nikaja sasa nikavutiwa naye na yeye. Kwanza nilikuwa napenda rangi nyeusi, mwanaume mweusi mimi nampenda. Kwa hiyo nikavutiwa na hiyo rangi. Halafu pia niliona kama ni mtu mwenye upendo kwa sababu hakukata tamaa na hakuwa tayari kunichezea, alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo hicho kitu ndicho kilichonivutia kwake na mpaka leo tumeamua kuwa mume na mke.